Haleluya. Shalom, ni matumaini yangu kwamba nyote mu wazima wa afya. Bwana wabariki sana, na ambao bado wanasumbuliwa na mihili kwa njia ya magonjwa, niwaambie tu Bwana atawaponya na aliwaponya tangu siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo amini tu Yesu, yeye pekee yake ndiye mponyaji. Ndugu zangu, niwakaribishe tena katika ibada letu la leo. Bado tuko tu katika hili swala la maombi. Najua ya kwamba maombi ni darasa, maombi ni institution mzima ambayo inahitaji kufundisha watu kuhusu swala la maombi, sababu maombi ni kuzungumza na Mungu, na kuzungumza na Mungu kunahitaji process. Hebu wazia tu kama kwenda kuonana na rais lazima upitie protocol, kwenda kuonana na meya wa jiji lazima upitie protocol, kwenda kuonana na wakuu viongozi wa hapa duniani lazima unapitia protocol fulani ambazo zinakupa access ya wewe kuonana na huyo mkuu kiongozi. Sasa kama wanadamu kwa kuonana na wao ni process, sembuse Mungu. Mungu pia ana protocol yake katika kuongea na yeye, katika kuzungumza na yeye na katika kuonana na yeye. Kumbuka huyo ni Mungu, sio mjomba wako, sio shangazi yako. Na wengi ni kwamba hatuenendi katika hizo protocol za Mungu tunapotamani kuzungumza na yeye. Hii challenge ambayo nitaongea leo imefanya watu wengi kuacha hata Ukristo, wengine kuchoka na wengine kuwaacha kabisa na kurudi katika dunia. Tatizo ni ipi? Tatizo ni kwamba watu wengi wanasema ya kwamba Mungu hajibu maombi yao. Nimeulizwa hilo swali mara nyingi sana. Nimeulizwa hilo swali na watu wengi sana ambao wanauliza kabisa, Mungu anasikiaga maombi? Mbona mimi ninaomba naomba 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 lakini sioni chochote? Mwingine kabisa anakuambia kwamba mpaka nimeenda kwenye funga nikafunga funga kavu siku 3 lakini sioni chochote. Mwingine akasema, lakini kweli huyu Mungu anasikiaga? Mwingine akanishuhudia kwamba alienda kwenye maombi yake ya funga, akajifungilia ndani ya nyumba siku ya kwanza, siku ya pili. Baadaye akasema, Mungu, hivi nafunga macho, kama kweli upo, nikifungua haya macho nikute malaika wawili wako hapa. Kama kweli Mungu unasikiaga maombi na kama kweli wangu unajibu maombi, nikifungua macho tu, yani kitendo cha mimi kufungua macho pap, malaika wawili ni wakute wako hapa. Kama kweli Mungu upo. Kama sikuwaona hao malaika, haya ni mzee haupo. Haya Mungu, nataka fungua macho hivi, nataka fungua. 1, 2, 3. Yeye kufungua macho anakuta tu ni ukuta tu, hamna chochote, hamna cha malaika, hamna cha nini. Da! Jamaa akasema hamna bana, ni mzaa tunafanya. Ah, huyu Mungu hayupo, mimi naondoka zangu. Wenda na wewe umekutana na hizo challenge. Unasema nimeomba Mungu anipe hiki, hajanipa. Nimeomba Mungu nataka hiki, sipati. Nimeomba Mungu nataka hiki, sipati. Nimeomba Mungu nataka hiki. Lakini kweli anasikiaga maombi huyu mzee? Au mzee asikiagi maombi yetu? Ndugu zangu, ndio maana nimekuja leo. Amen. Ili tuzungumze mimi na wewe. Nikwambie haya ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia leo nikuletee. Na ninachoamini ni kwamba ukifuata haya, ukisikiliza haya kwa makini na kuyatendea kazi kwa makini, Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Tatizo ni kwamba kanisa halijengwi kwenye mafundisho ya neno la Bwana. Kanisa nyingi zimejengwa kwenye miwasho. Kanisa nyingi zimejengwa kwenye emotions. Kanisa nyingi zimejengwa katika mambo kama hayo ambayo hayawafundishi kuhusu Mungu au kuhusu neno la Mungu. Na ndio maana leo tuna Wakristo wengi sana ambao wanafeli. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijengwa imani lake kwenye misingi miovu. Wenda imani lake lilijengwa kwenye misingi ya miwasho. Imani lake lilijengwa kwenye misingi ya emotions. Imani lake lilijengwa kwenye misingi ya karama. Imani lake lilijengwa kwenye misingi ya mtu fulani, kwenye misingi ya huduma fulani, lakini hajafunzwa neno la Mungu. And hii ndo shida kubwa tulio nayo katika Wakristo wa leo. Watu hawasomi neno, watu hawafundishwi neno. Makanisani watu hawafundishwi neno. Watu wanafundishwa tu fulani amekuroga, fulani ni mchawi. Hey, kumaliza uchawi wa familia yenu, kuvunja madhabahu ya babu yako, my friend, my friend. Vitu kama hivyo wapi na wapi na neno la Yesu. Unajua kuna mambo mengi ambayo unafundishwa jinsi ya kuyafanya, ambayo usingestahili hata kufundishwa jinsi ya kuyafanya, wewe ukipokea Yesu yatafanyika yenyewe bila hata wewe kufundishwa. Mfano ni hivi, kama wewe umezaliwa ni mwanaume, huna haja ya kufundishwa jinsi ya kukomaza ndevu. Hapana. Yaani ndevu zenyewe zitakuja tu. Wewe kaa tu, you just wait. Ndevu zitakuja. Huna haja ya kugombana na watu. Na ndivyo ilivyo pia katika Ukristo. Huna haja ya kung'ang'ana, wewe pokea Yesu tu. Yaani ukipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unajazwa Roho Mtakatifu, haya mengine yenyewe yatajiondoa. Sasa shida iliyopo, watu hawafundishwi jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Watu hawafundishwi neno la Bwana. Watu hawaokoki, hawazaliwi mara ya pili, hawana Roho Mtakatifu. All what they know, koma shetani, koma shetani, koma my friend. Neno kwanza, sababu huwezi kuwa huru isipokuwa neno likuweke huru. Si Biblia inasema ya kwamba mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru kweli kweli. C'est la parole qui vous rend libre, qui vous délivre. Ni neno ndilo ambalo linakuweka huru, linakufungua na vifungo. Neno. Sasa watu wasipofundishwa neno watakaa kwenye vifungo miaka nenda miaka rudi. Nawaambia kweli hivi. Na kila siku mnakombea hivyo vifungo na tena unabaki kwenye hivyo hivyo vifungo. Ndio hapo unaona sasa kwamba vile Mungu hajibu maombi yako. Mkristo mwenzangu, nikualike tu kwamba usimamie kwenye neno. Neno peke yake linatosha. Sema amen. Sasa turudi katika ile ambalo niko ninazungumza leo. Na leo nimekuja kuzungumza kuhusu swala la maombi. Kwa nini maombi ya walio wengi yanaonekana kama vile hayajibiwi? Mpaka wengine wamekata tamaa, mpaka wengine wamerudi nyuma, mpaka wengine wamefika hatua ya kusema ya kwamba yawezekana Mungu hayupo, kwa sababu hajibu maombi yangu. Kila nikiomba sioni chochote, sisikie chochote. Shida sio Mungu kuwepo, Mungu yupo. Shida ni wewe. Wewe ndio uko katika matatizo, wewe. Wewe ndio usiyeelewa unachokifanya wewe. Shida sio Mungu. Unajua sisi wanadamu mambo mengine tunamlaumu Mungu, wakati Mungu kabisa sio hata wa kulaumiwa. Nafikiri hata Mungu mahali alipo mwenyewe anashangaa. Anasema hawa watu wananilaumu mimi kweli? Mimi nina tatizo. Si wao ndio wana tatizo. Haleluya. Oh jamani, dakika zangu zinaruka haraka. Nimeshafanya dakika 7 sasa hivi, wakati nataka nifanye tu dakika kama 30. Aya, basi wacha niingie moja kwa moja katika mambo ambayo nataka nizungumze leo. Leo ninakuletea vitu vinne ambavyo vinasababisha maombi yako kutokujibiwa. Haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu wa sasa ametujibia, ametufunulia, ametuonyesha, na ndio maana tunawaletea. Na ninachoamini mimi ni kwamba ukifanya haya ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia leo, utaona Mungu akijibu maombi yako na mambo yatabadilika katika maisha yako. Kuna vitu vinne vikubwa, sio vitu vingi, ni vinne tu, only 4 things ambavyo vinafanya Roho Mtakatifu asijibu maombi yako, ambavyo vinafanya Mungu asijibu, ambavyo vinafanya uone kama vile Mungu hajibu maombi yako. Ni vitu vinne tu, sio vingi, vinne. Na leo ninakutajia vyote. Kwa hiyo nikualike uchukue kalamu, chukua na karatasi, uviandike ili kwamba vije vikakusaidie baadaye. Na kuanzia leo ninaamini ukianza kuomba, yani ukitii hivi vitu, kuanza leo ukianza kuomba, utaanza ona mabadiliko katika maombi yako, mabadiliko makubwa sana, na utaanza pata majibu ya maombi yako. Vitu hivyo ni vinne ambavyo Mungu amenifunulia niwaambie sababu ya nyinyi kutokupata majibu ya maombi yenu. Wenda ulikuwa na hilo swali, sasa jibu ndo hili. Kama una hilo tatizo, jibu ndo hili. Kama ulikuwa na hilo swali, jibu ndo hili. Kama ulisema mbona Mungu haongei na mimi, leo anakuja kuongea na wewe kupitia hii sauti yangu, ujue matatizo yanayofanya maombi yako kutokujibiwa. Number 1, sababu ya kwanza inayofanya maombi yako yasijibiwe na Mungu ni dhambi. Narudilia tena, cha kwanza, dhambi. Kama kuna kitu ambacho Mungu hataki kabisa, ambacho Mungu anachukia, ni dhambi.
Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 7:14, Biblia iko wazi hapo. Yesu ni Mungu mwenyewe anaongea. Embu wacha tukapasome Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza, wa pili. Mambo ya Nyakati. Yeah. Nimesema Mambo ya Nyakati sura ya ngapi? Ya saba. Ya saba. Sikiliza vizuri hapa. Ni Mambo ya Nyakati wa pili, eh? Mambo ya Nyakati wa pili sura yake ya 7 mstari wake wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wake wa 14. Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kama kuna kitu ambacho Mungu hataki ni dhambi. Yaani ukitaka Mungu akusikie, ondoa dhambi. Ondoa dhambi katika maisha yako. Kamwe Mungu hasikii maombi ya mtu mwenye dhambi. Hata mawazo mabaya ya moyoni Mungu hayataki. Tusome katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 66. Yeah, Zaburi ya 66 na mstari wake wa 18. Sikiliza hapa. Zaburi 66 mstari wake wa 18. Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kuwaza maovu moyoni, Mungu hasikii. Kwa hiyo kitu cha kwanza mpendwa, ambacho unastahili kukitambua ni kwamba Mungu hajibu maombi ya mwenye dhambi. Hiyo ni katika Yohana 9:31-44. Tunajua ya kwamba Mungu hasikii mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni kelele. Kwa hiyo ukiomba na wewe hauko vizuri katika moyo wako, Mungu hasikii hata kusikia. Yaani usishinde unalaumu sababu hakusikia. Amen. Na tatizo kubwa ndo hilo. Kwanza, dhambi zako. Je, umetubu dhambi? Sasa nataka niwaonyeshe kitu kimoja hapa. Hii muda wangu unaenda haraka jamani. Dakika 12 sasa hivi. Kutubu dhambi kuna process. Naomba unisikilize kwa makini. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 6:15, Mungu anatuonyesha jambo moja muhimu sana kuhusu swala la kutubu dhambi. Nimesema kutubu dhambi ni process, sio jambo la kukurupuka. Katika mambo ya kutubu dhambi kama ilivyoandikwa katika Mathayo 6:14, jambo la kwanza la kufanya ni wewe kusamea waliokukosea. Kama husamei waliokukosea, Mungu pia hatosamea dhambi zako. C'est automatique. Sababu hilo Mungu ameliongea katika Marko 11:26. First of all, samea waliokukosea, uwahurumie wote waliokukosea. Ukishasamea waliokukosea, Mathayo 18:15, ukishasamea waliokukosea, enenda sasa ukaone waliokukosea. Unasikia jambo la pili, eh? Kwa mfano mtu amekutukana. Sababu hapa kwenye hili swala la kushughulikia dhambi ndio kuna changamoto kubwa. Kwa mfano mtu amekutukana. Kama mtu amekutusi, kwanza wewe kama Mkristo lazima umsamehe. Pili, nenda ukamuone. Usisubiri aliyekukosea aje akuone. Hapana, hapo ndo tunachanganya mambo, hapo ndo tunakosa kuelewa. Si aliyekukosea aje akuone, hapana, ni wewe uliyekosewa uende ukamuone. Hebu wacha nisome hiyo verse. Nimesema Mathayo 18:15. Mathayo 18:15. Sikiliza sasa vizuri hapa. Biblia inasema hivi. Sikiliza. Mathayo 18:15.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata ndugu huyo. Na ndugu yako akikukosa, see, it's very clear, enenda ukamuone. Ina maana wewe uliyekosewa ndo unapaswa uende kwa yule aliyekukosea, sio yule aliyekukosea aje kwako. Hapana. Ndugu yako akikukosea, enenda ukamuone. Yaani wewe ambaye ulikosewa ndo utaenda kuona aliyekukosea. Sasa sisi tumegeuza mambo, tunafanya yule aliyekosea aje aone wewe uliyekosewa, na hapo ndo kuna tatizo kuhusu swala la dhambi. Wakati neno la Bwana limesema wewe uliyekosewa, wewe uende ukamuone aliyekukosea, alafu mwe nyinyi hawa wawili mwambie, ndugu yangu, jana ulinitusi, na uliponitusi pale roho yangu iliumia, kwa hiyo naomba unisamehe kwa kukasirika dhidi yako. Baada ya wewe kunitukana roho ilikasirika, naomba unisamehe na Mungu anisamehe, na mimi nimekusamea ndugu yangu. Basi unaona hapo eh? Huu ndo utaratibu, ndo process ya kumaliza dhambi. Ukikosea mtu nenda ukamuone. Usikosee mtu alafu uende ukatengeneze kwa padri. Haina uhusiano wowote na padri. Hujakosea padri, ulikosea yule ndugu yako. Kwa hiyo nenda ukamuone yule uliyemkosea, sio padri. Hujakosea padri, my bro. Ndugu zangu, mnanipata vizuri? Mnanielewa watoto wa baba? Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhambi. Mungu hataki dhambi katika maisha yetu. Kama kuna kitu ambacho Mungu hataki ni dhambi. Yaani ukiingiza dhambi katika maisha yako ndugu yangu, unakorogana na Mungu, unaleta fujo na Mungu, unaleta utata mkubwa sana na Mungu, na huo utata huo kuumaliza itakugharimu. Mungu anachukia dhambi, Mungu hatakagi dhambi. Sijui tuwaambie lugha gani. Hata uwe mtumishi namna gani, hata uwe mhubiri, hata uwe mchungaji, uwe askofu, uwe bishop, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe nani, ukiingiza dhambi katika maisha yako unakorogana na Mungu. Mungu hataki dhambi. Kwa hiyo Mungu hasikilizi maombi ya mwenye dhambi. Na nimeshaonyesha process ya kutubu dhambi. Katika kutubu dhambi, cha kwanza, samea waliokukosea. Cha pili, muone aliyekukosea. Na cha tatu, piga magoti, omba Mungu msamaha. Kama ni dhambi uliyokosea mtu, nenda ukamuone. Kama ni dhambi uliyokosea Mungu, nenda ukamuone Mungu. Utamuona Mungu wapi? Kupitia magoti yako. Si utapiga magoti nyumbani kwako? Alafu unaomba msamaha, unaambia Baba, naomba unisamee kwa sababu nilikosea, kwa sababu nilitenda maovu. Na kama ni dhambi ulikosea kanisa, nenda ukatubu kanisani. It's very clear. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nenda ukaone yule uliyemkosea. Nafikiri tunaelewana vizuri. Sasa kama una dhambi na unaenda kwenye magoti, Mungu hakusikii. Hakusikii kabisa, sababu Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Hasikiagi maombi ya mwenye dhambi, mbele zake ni kama kelele. Hii ndo protocol ya kumwendea Mungu. Cha kwanza ni utakatifu, yaani utakatifu c'est ça la priorité de priorité. Ondoa kwanza dhambi katika maisha yako, na process ya kuondoa dhambi ndo hiyo. Niwaambie kidogo process ya kuondoa dhambi ya uzinzi, hata kama saa zangu zimeenda. Dhambi ya uzinzi inaondolewa hivi: wewe mwanamume uliyeoa au wewe mwanamke uliyeolewa, ukitaka kutubu swala la uzinzi, umezini na mwanamume mwingine tofauti na mume wako ambaye uko naye katika ndoa, ukitaka kuomba msamaha kuhusu swala hilo, unafanya hivi: unaanza kwanza kwa mume wako uliye naye katika nyumba. Hukukosea padri, hukukosea mchungaji, hukukosea askofu, ulikosea mume wako. Ulikosea kiapo ulichokula wakati unaunganishwa ndoa. Ulikosea maneno ya nadhiri uliyomtamkia mume wako wakati mlikutana chini ya mti au kule sokoni au kule mtonini au kule mlipokutana ukasema nakupenda, nitakuwa mwaminifu kwako. Ulikosea mume wako. Sasa kwa jinsi ulikosea mume wako, hutaenda tubu kwa padri au kwa mchungaji, utatubu kwa huyo huyo mume wako. Mchungaji au padri atakachofanya ni kukuelekeza ili ufike hatua ya kutubu kwa mume wako. Kwa hiyo cha kwanza utatubu kwa mume wako. Ni ngumu eh? Lakini lazima iwe hivyo, no otherwise, hakuna njia nyingine, hakuna. Yaani utaambia mume wako, mume wangu, naomba tuonane kidogo. Haya, Kuna nini mke wangu? Nimekuja kwako mume wangu, naomba unisamehe. Nisikia Mungu amenigusa rohoni. Kuna jambo ambalo nilikosea na nilikuwa sijawahi kukueleza hili jambo. Aha. Ni jambo gani? Unajua mwanaume akiona hivyo anaanza waza moja kwa moja uzinzi tu. Naomba unisamehe mume wangu kwa sababu nilitoka na mwanaume mwingine. Nilizini na mwanaume mwingine ambaye sio wewe. Imepita miaka 2, imepita mwaka mmoja, imepita miaka 5, imepita siku 2. Naomba unisamehe na Mungu anisamehe. Baada ya kumaliza kutubu kwa mme wako, unaenda wewe na mme wako kwa yule mwanaume uliyezini naye. Are you hearing me? Mnakutana wewe hapo, mwanaume uliyezini naye hapo, mme wako hapo. Unaambia mme wangu, huyo ndio mwanamume niliyekuambia ambaye nilizini naye. Kwa hiyo baba, naomba unisamehe kwa mimi kuzini na wewe, na mme wangu pia anisamehe kwa mimi kuzini na wewe, na Mungu pia anisamehe. Mke wa yule uliyezini naye hahusiki hapo, hana lolote la kufanya. Huwezi muhusisha mke wa yule uliyezini naye. Mke wa yule uliyezini naye atakuja kuhusika kama ule mwanaume uliyezini naye naye anataka kutubu. Hivi mnaelewa hii process? Jamani, nilikuwa nasema dakika 30, lakini kwa ninavyoona mambo yanavyokuja hapo, sijui kama nitafanya dakika 30. Mke wa yule uliyezini naye naye atakuja kuingia kama ule mwanaume naye ni Mkristo akitaka naye kutubu, sababu naye pia atatubu kwa mke wake. Mmeelewa hapo eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa mwanamume na kwa mwanamke pia. Ukifanya hiyo process unaondoa dhambi ya uzinzi. Dhambi ya wizi inatubiwa kwa kulipa ulichokiiba. Uongo, mawazo mabaya nini, nenda ukatubu kwa yule uliyemdanganya. Mawazo mabaya unasema tu Mungu nisamehe mwenyewe, hata kinywani kwako, na unakemea yale mawazo mabaya. Kwa hiyo process iko hivyo. Ulichokosea mtu, nenda ukamwona uliyemkosea, full stop. Maneno mabaya uliyoyatamka juu ya mtu fulani, na yule mtu kwa mfano hakusikia yale maneno, wewe tena useme hayo hayo maneno, Mungu nisamehe, nilimtamkia fulani na fulani vibaya, full stop. Lakini kama ulimtamkia mtu maneno mabaya na aliyasikia, nenda kwake ukatubu, ukatubu kwake. Kwa hiyo kifupi, hivyo ndivyo gisi dhambi inavyoondolewa. Ni process kwa kutubu dhambi, na inategemea ni dhambi gani uliyoifanya. Sasa ikiwa una dhambi nyingi, watu hawatubu dhambi, watu hawajui process ya kutubu dhambi, lakini tu anaenda boom kwenye magoti kuomba Mungu. Mungu kumbe hasikii hata kusikia. Kwa hiyo tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Mmepata watoto wa baba? Mmenielewa hapo? Sema amen kama umeelewa. Kwa hiyo chunguza maisha yako kwanza wewe, sababu Mungu hana tatizo. Mungu yupo, yuko vizuri sana na anataka sana kuzungumza na wewe na kukujibu, lakini wewe bado una dhambi na Mungu hatakagi dhambi. Tubu, utubu makosa uliyoyafanya. Jambo la pili, saa zangu zinaenda, ambalo linafanya Mungu asijibu maombi yako ni kuomba vibaya. Kitabu cha Yohana 4:3. Subiri nipasome. Yohana 4:3. Yohana, oh, sorry, Yakobo, kumrazi. Yakobo 4:3 imetuonyesha hapa kwa nini Mungu hajibu maombi yetu. Nasema Yakobo 4:3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Katika kuomba usiombe vibaya. Unaweza ukawa unaomba kabisa, umejitakasa huko vizuri, lakini kumbe unaomba vibaya. Sasa ukiomba vibaya huwezi pata. Haraka haraka tu, kuomba vibaya ni nini? Kuomba vibaya kwanza ni kuomba kwa ajili ya kuridhisha tamaa zako. Unaomba gari sababu tu unaona mwingine amenunua gari, kwa hiyo na wewe unataka ununue gari. Mungu hayuko katika business kama hiyo. Unaomba pesa sababu unaona fulani ana pesa, kwa hiyo na wewe unataka upate pesa. Mungu hajibu mambo kama hayo. Mungu hawezi kukujibu maombi yako kwa kuridhisha tamaa zako. Hapana. Mungu anajibu maombi yako kwa kutimiza neno lake. Kwa hiyo wakati unapoomba, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Ukiomba kinyume ya mapenzi ya Mungu, maana yake umeomba vibaya. Na kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu nini? Maana yake kuomba kulingana na neno la Bwana au neno la Mungu.
Jambo la pili, fata hii process katika kuomba. Msamaha, kwanza unaomba maombi ya msamaha. Pili, unaomba maombi ya shukurani. Tatu, unaomba maombi ya kuabudu. Nne, unaomba maombi ya mahitaji yako. Aina ni nyingi za maombi, ila haya tunaongea ni yale maombi ya kawaida tu. Haya sio maombi ya kufukuza mapepo. Hayo sio zile aina nne kubwa za maombi. Sawa, tunaongea tu kuhusu yale maombi ya kawaida. Nafikiri mnanipata vizuri. Nabaki na dakika 5. Kwa hiyo kuomba vibaya pia inaweza ikawe sababu ya wewe kutokujibiwa katika maombi yako. Unaomba vibaya ndugu. Wenda unaomba kwa ajili ya kuridhisha tamaa zako, na Mungu hawezi kukujibu jambo kwa sababu tu aridhishe tamaa zako. Hapana. Mungu anaangalia kitu, je, ndani kuna faida yangu? Kumbuka jinsi Hezekia alivyoomba, kumbuka wengine walivyoomba katika maandiko. Waliomba kwa lengo la kutimiza kazi za Bwana, sio kwa lengo ya kuridhisha tamaa zao za mwili. Hapana. Kwa hiyo unapoomba chunguza, sababu Mungu anajibu nia na kusudi. Unaomba kwa kusudi gani? Unaomba kwa nia gani? Mungu anatazama nia na kusudi. Unaomba Mungu akupe gari kwa nia ipi? Ili uonyeshe watu ya kwamba una gari? Unaomba Mungu akupe mke kwa nia ipi? Unaomba Mungu akupe mwanamume kwa nia ipi? Kwa kusudi gani? Amen. Kwa hiyo Mungu anachojibu ni nia na kusudi. Sasa ukiomba kwa kuridhisha tamaa zako unaomba vibaya, na hicho ndicho jambo la pili ambalo linafanya wengi maombi yao yasijibiwe. Jamani, niende haraka. Jambo la tatu ambalo linafanya maombi ya wengi yasijibiwe ni kutokudumu katika neno. Katika kitabu cha Yohana 15:17 Yesu alisema hivi: mkidumu ndani yangu na neno langu likidumu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mimi nitatenda. Yohana, hebu tusome hapo haraka haraka, hata kama naona kama saa zangu zinaenda haraka sana. Yohana 15:17 inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yohana, kitabu cha Yohana 15 na mstari wake wa 17. Jean 15:17. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, where am I? Yes. Ikiwa ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Amen. Kifupi ya hili swala, Mungu anatualika tulishike neno lake, tudumu katika neno, tukae katika neno. Sio leo unaokoka kesho unaanguka, leo Mkristu kesho mpagani. Hapana, sababu inabidi sisi tudumu katika neno na neno lidumu ndani yetu. Sema amen. Sababu neno likidumu ndani yako, vyovyote utakavyoomba utapewa. Ni Yesu ndiye aliyeongea, sio mimi. Kwa hiyo Yesu alisema, si ma parole demeure en vous, demandez tout ce que vous voulez, je vous donnerai. Kwa hiyo ili ujibiwe maombi yako, unaalikwa udumu katika neno. Kudumu. Yaani, si unajua maana ya kudumu? Nyinyi si Waswahili jamani, mnajua nini maana ya neno kudumu? Yaani kudumu katika neno ili ujibiwe. Vous devez demeurer dans la parole. Et la parole doit demeurer en vous. Na neno pia lidumu ndani yako. Kudumu sio Mkristo wa miaka 2 anaanguka, Mkristo wa miaka 5 tena anaanguka, Mkristo wa miaka 10 tena anaanguka. Hapana, inabidi kudumu katika neno, sababu wengi sasa hawadumu katika neno. Na wow, nabaki na dakika moja. Na neno la mwisho kabisa ili Mungu akujibu katika maombi yako ni kujua kung'ang'ania. Mungu anatufunza sana kuhusu swala la kung'ang'ania kupitia watoto wadogo. Mimi binafsi hapa nina watoto. Watoto wangu kwa sasa, mtoto wangu wa mwisho anaitwa Louise. Louise akihitaji mtewe, wengi hawajui mtewe. Akihitaji mkate, akihitaji samaki, yeye hajui kuongea. Anachojua Louise ni kulia.
Na Louise akihitaji samaki atalia mpaka apate samaki. Yaani asipopata samaki atalia, atalia, atalia. Akipata samaki ndo anaacha kulia. Kwa hiyo Louise anajua kung'ang'ania, na sisi ni watoto wa Mungu. Wakati mwingine hatujue maneno mengi ya kuongea, lakini tunajua tu kulia, kujua kung'ang'ania. Ukiomba kitu ng'ang'ania, omba mpaka kijibiwe. Usiwe mtu wa kuachilia haraka, hapana. Mfano ni jinsi Mungu ametufunza kupitia watoto wetu tulionao manyumbani, ambao wanajua kung'ang'ania. Waebrania 10:16, Wakolosai 4:2, Luka 18:1-8. Bwana ametufundisha jinsi gani ya kung'ang'ania. Kumbuka yule mama Mkananayo, mpaka wanafunzi wanamfukuza akang'ang'ania, mpaka Yesu anamwambia chakula cha watoto wa watu sitaki kuwapa watoto wa mbwa, lakini mama akang'ang'ania mpaka Yesu akashangaa na imani lake. Kwa hiyo jifunze kung'ang'ania kitu, amen, ili kwamba Mungu ajibu maombi yako. Basi hayo ndiyo mambo manne, naona dakika zangu zimeenea, ambayo unapaswa ufanye ili Mungu ajibu maombi yako. Nimesema jambo la kwanza ni kuondoa dhambi maishani mwako. Jambo la pili ni uombe vizuri, usiombe vibaya. Jambo la tatu ni kutodumu katika neno na neno kutodumu ndani yako, na jambo la mwisho ni kujua kung'ang'ania. Ukifanya hayo, nina hakika Bwana atajibu maombi yako. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.